Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa anasema kuwa ada ya hazina ya bima ya matibabu ya afya ya jamii huenda ikasalia asilimia 2.75 ya mshahara wa mfanyikazi kama ilivyopendekezwa. Akizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia, Waziri Nakhumicha amesema kuwa japo wanasubiri maamuzi ya mahakama, hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma kupitia hazina ya SHI. Haya yanajiri huku utata ukiendelea kugubika malipo ya wagonjwa kupitia NHIF, kama anavyoarifu Brenda Wanga.
Mpango mpya wa bima ya matibabu haujaanza kutekelezwa kutokana na uamuzi wa mahakama, lakini Wizara ya Afya sasa inasema ina uhakika na ada ambayo itatozwa wafanyikazi kila mwezi.
Pamoja na rais tumetengeneza sheria, utakuwa unalipa 2.75%. Watu wa mshahara kubwa wa milioni 1 walikuwa wanalipa 1700. Hiyo ni 0.01%. Wale wameenda shule wanajua that is not equitable. Sasa kila mtu 2.75%.
Kiwango cha malipo haya bado hakijafanyiwa vikao vya umma kama inavyohitajika, lakini Waziri Nakhumicha anasema kuwa wale watakaoshindwa kulipa watalipiwa ada hizo na serikali.
Wale wako na pesa walipie wale hawana. Lakini cha muhimu pia ni kwamba rais ametenga pesa ya kuhakikisha wale ambao hawana uwezo, indigents, wale hawana mapato ya aina yoyote, wale ambao labda ni viwete, hajiwezi, anaishi na disability, rais ameweka pesa ya kuhakikisha ya kwamba anawalipia indigents na wote wanakuwa covered under Social Health Authority.
Na huku hatma ya mpango huu mpya wa afya ukisalia mkononi mwa mahakama baada ya kesi tatu kuwasilishwa, hali ya hatihati bado inaigubika mpango wa sasa wa NHIF. Mpito kutoka NHIF hadi SHIF ukisalia na lalama kutoka hospitali za kibinafsi na wagonjwa wanaotafuta huduma.
There is no patient whom we are seeing, because when they come here, we tell them that yes, we give them consultation, but we don't have drugs in the pharmacy. We don't have drugs in the pharmacy. So we tell them to go and buy, because in rural setup, the private hospitals, most of the private hospitals are giving comprehensive service. The comprehensive service.
We have payments accruing from up to October. Currently, we've not received, and specifically the county of Kajiado, Narok, Turkana and Nakuru are really suffering in this.
Hospitali za kibinafsi zikilalamika huku serikali ikisisitiza kuwa imetoa kiasi cha fedha hizo.
So kufanya kazi imekuwa na changamoto kiasi na tulikuwa na some delay, but by last week tulikuwa tumetayarisha pesa na tume release 3 billion Kenya shillings ya kufikia hizi facilities za mashinani zote. So hakustahili kuwa na changamoto yoyote yule mtu ambayo ako na kadi.
Ni hakikisho linalojiri huku wagonjwa wa NHIF wanaofika hospitali za kibinafsi wakilazimika kujifanyia malipo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.